Kabisa, yani ovyo yani.
Ujumbe wako sasa kwa wachezaji, sababu mmejitokeza,
Ujumbe wangu kwa wachezaji utawaambia nini ndugu yangu? Wachezaji utawaambia nini? Wameingia uwanjani, wamecheza wanavyocheza, yani haijulikani tunacheza nini, haijulikani tunatafuta nini, yani tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, yani hovyo, kifupi hovyo eh. Waliochagua timu ndio wanajua walipokwama wapi. Sisi kazi yetu sisi wengine ni kushangilia na kuangalia tunachokiona, lakini walichokichagua wachezaji waliowaleta ndio wao unaowaona, na ndio hapa mnakaa mnang'ania kila siku, oh, wachezaji wa ndani, wachezaji wa ndani, wachezaji wa ndani hivi, yani hovyo, kifupi hovyo. Yani huu muda niloutumia hapa uwanjani leo, ningeenda msikitini ningepunguza dhambi. Mimi nakwambia
mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana kuhamasisha Watanzania wajitokeze uwanjani. Kwa hali hii mnaona bado mna shughuli kubwa kuwaita Watanzania.
kubwa, yani mimi yenyewe hamjui naumia hapa kwa, yani basi, yani naomba tu niache nisije nikakosea kuzungumza. Kifupi sijafurahishwa hata kidogo, yani hovyo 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 hovyo. Yani mimi roho imeniuma kwa sababu tumekuja kusupport timu yetu. Anyway, labda ndo mambo ya mchezo, lakini kuna timu ambayo unaweza ukacheza nayo, ukitoa nao draw, ukitoka kidogo unaweza ukapata hata nguvu ya kuzungumza. Lakini kuna timu ambayo ukicheza nayo ukitoka nayo draw ni kama imekufunga, ndo kama hawa. Hawa ni wa kawaida tu.
Ni kweli.
Yani sijui wenzangu mmeonaje, yani ni watu wa kawaida, una uwezo wa kuwafunga, yani hivyo, yani ni wa kawaida. Hakuna hata timu ya kutisha pale.
Dakota, umesema kwamba wachezaji wamekuwa wakipigiwa kelele wa ndani kuitwa, matokeo yake ndo kama haya. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kuna pengo ama kuna kitu kimeonekana.
Ngoja nikuulize mwandishi, ngoja tugeuze kidogo upande hapa. Wewe timu ilivyokuwa inacheza ulikuwa unaona unataka nini?
Haikuwa inaonekana kitafuta.
Ulikuwa unaona wanatafuta nini?
Haikuwa inaonekana kitafuta chochote.
Wanazunguka tu, wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Yani haionekani kitu gani, watu wanacheza, watu wanajiendea, wanajirudia. Yani kifupi leo tulikuwa tunaangalia mashindano ya magari.
Shida ni wachezaji ama benchi la ufundi?
Sasa hapo ni mimi sielewi ndugu yangu. Yani niko overless.
Nani? Hata thamani ya shilingi 2000 kubwa kuliko timu yenyewe. Eh?
Yaani 2000 kubwa kuliko timu yenyewe.
Ndio. Kwa sababu unachokitarajia sicho. Eh? Timu unaiona kabisa hii timu tumecheza kipindi cha kwanza, timu unaiona kabisa haipandi timu. Eh? Labda unawasoma unasema labda unasoma timu nyingine. Lakini timu ile performance ya timu ni kubwa mno wale wageni. Sawa? Ukitegemea labda tunawasoma kwa sababu watu wajua vitu kama hivi. Ah, umeshawajua tayari. Second time unaingia. Eh? Mfumo wako ni upi? Unataka nini? Umeelewa? Timu inacheza drop chini. Tumepiga off target ngapi? Moja. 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 Timu unataka matokeo. Off target moja. Unapata nafasi hizi hapa. Mwalimu hajui anataka nini.
Mwalimu kaamua kuamini vijana.
Sikiliza bro. Wazo langu la mwisho. Na niwashongee nafasi. Hii timu tuwaachie makocha wazawa.
Basi.
Umeelewa? Maana yake nini? Wafe nayo. Tukiweza kuchukua makocha wa kigeni, tutawashushia CV zao bure. Tutaharibu.
Wazazi wapo Morocco, siko pale.
Ndio maana nakwambia hivi, hizi timu tuwaachie wao wenyewe. Kama ni miaka 10, miaka 30 wafe nayo. Kwa sababu tukisema leo tuchukua makocha wa kigeni, sawa, tukawape nafasi kutengeneza hizi timu. Hizi timu tutashusha viwango vyao makocha wa kigeni wale. Unaona? Wazo langu la mwisho ni hilo, lakini timu mpaka sasa hivi hatujaelewa timu yetu Taifa Stars inataka nini.
Umeona pengo la Samatta?
Pengo unaona kabisa. Leo tumekataa wachezaji wakubwa, sawa, tusiwaite katika timu. Okay, tumesema jeshi hili tuliamini, sawa. Jeshi hili unakwenda kuliamini jeshi ambalo unaona kabisa halina silaha. Ndugu yangu Dosi, hebu maliza kwanza hapo.
Mimi niliamini lazima waandishi wa habari na wachambuzi wa mpira waeleze wa Tanzania timu yetu kwa sasa inahitaji nini. Kama ni kuja kufanya pre-season kwa ajili ya AFCON hii tuambiwe, lakini kama tunahitaji kupata kitu kupitia AFCON hii, tulikuwa hatuna sababu ya kumwacha mchezaji kama Mbwana Samatta, tulikuwa hatuna sababu ya kumwacha mchezaji mwenye experience na exposure kama kina Msuva. Tumefanya makosa makubwa, lakini all in all, Watanzania lazima tuwe kitu kimoja, Watanzania lazima tuungane. Haya mashindano ambayo tumeyacheza leo, tusitarajie chochote kupata kwa hizi timu. Tumecheza na timu kama Ethiopia, timu ambayo kipekee nyinyi Tanzania mnafahamu ni timu ambayo inakuwa kwenye pia, lakini sisi tuna experience.
Inauma sana, inauma sana.
Ligi yetu inashika nafasi ya 6 kwenye bara la Afrika. Tunaona kwamba tuna wachezaji waliokuwa bora, tunao kina Faisal Salumu, tunao kina nani Mohamed Hussein Mudathiri ambao ni wachezaji wameshacheza mashindano ya kimataifa zaidi ya miaka 6 miaka 7. Leo tunakwenda kufanya kitu ambacho kila Mtanzania kutarajia, kila mwanaspoti kutarajia kwamba mchezaji ambaye anaweza, Faisal unamjua ndio huyu anafanya mambo haya, huyu anafanya. Lakini Watanzania kupitia wanahabari, nendeni mkawaambie watazamaji wenu, wasikilizaji wenu, haya mashindano, mechi hizi tunazozifanya ni pre-season. Hatuhitaji kitu chochote, tunahitaji kujifunza kwa ajili ya 2027. Lakini kwa safari hii hatuna timu, na tunamwambia mwalimu Hemed Morocco, timu ya Tanzania sio timu yake.
Ni timu ya Watanzania wote. Kama itampendeza wakati ya kufanya selection ya kuchagua wachezaji, awashirikishe watu wanaohusiana na mambo ya football. Kuna wachambuzi, kuna waandishi wa habari wamesomea mambo ya mpira. Awashirikishe, ambie jamani tufanye nini? Wenzetu Ulaya wanafanya haya mambo. Leo sisi tunakuamua kwamba mtoto wa fulani acheze, mtoto wa fulani acheze, ndio matokeo yake. Unamwona mwalimu amekwenda kufanya hesabu ya nani Kibabage, anakwenda kumuingiza Msimu. Unaona mwalimu anahitaji nini? Ametoa namba 3 anaingiza namba 3. Bora yule aliyotoka kuliko yule alifanyaje alioingia. Of course tumeumia sana. Watanzania kwenye hii mechi tumeumia sana. Ndugu yangu amesema bora 2000 kuliko mchezo tuliotumia leo. Bora 2000 tungekula chips kavu kuliko mechi tuliyofanya. Yeah. All on all, sisi ni Watanzania, tunahitaji tuungane, tunahitaji kuipa support timu yetu, lakini pia lazima tupaze sauti yetu kwa shirikisho la soka Tanzania TFF. Ndugu yetu afisa habari wa TFF nafikiri ni Mario Ndimbo.
Ndio.
Yeye pia anapaswa kuelewa kwamba hii timu sio ya kwake. Hii timu ni ya Watanzania wote. Watanzania tuna zaidi ya watu milioni 60. Watu ukifanya na statistic data unaona 40% hawatumii mitandao ya kijamii. Yeye anapofanya kufanya hamasa kupitia chapisho la Instagram, ajue kwamba kuna watu nyuma hawafanyaje, hawatumii mitandao ya kijamii.
Watu Soswadu.
Atumie kama anavyotumia kina afisa habari wa Yanga na Simba, Ally Kamwe na nani Shafi na huu nani Ahmed Ali na Ibwe.
Ahmed.
Atoke aende kwenye vijiwe. Leo tunaona kwenye dimba la Benjamin Mkapa Watanzania wafike hata 500. Ni jambo la aibu sana. Mashabiki zaidi ya 60,000 lakini tunaingia 500. Kwa hiyo tumwambie ndugu yetu afisa habari wa TFF nani Mario Ndimbo atoke aende akazungumze na Watanzania. Leo ukimchukua afisa habari wa Yanga, ukimchukua afisa habari wa Simba, alafu ukimchukua afisa habari wa TFF, watu hawamjui afisa habari wa TFF. Hili jambo linatuuma sana. Ndugu zangu waandishi habari Mpenja, kuna Global hapo, kuna X500. Nendeni mkamfikishie salamu afisa habari wa TFF kwamba Watanzania wanahitaji kukujua na watakujuaje? Nenda kapitie kwenye nini. Lakini kama tunavyosema hamasa inatakiwa kubwa sana.
Kwa maana hamasa inatakiwa.
Ninyi waandishi mnaona Watanzania ni wachache, 60,000 wanaingia mashabiki 500. Sitaki kuzungumzia kwa makocha hatuna, bado ni mapema kama nilivyowaambia ndugu zangu. Tutumie mashindano haya kama pre-season, lakini kilio chetu kwa afisa habari wa TFF, timu sio wa kwake, timu ya Tanzania wote. Aende akaseme na Watanzania, mnahitaji nini kufika uwanjani? Watanzania wachezaji wanahitaji hamasa. Timu inahitaji hamasa. Kwa hiyo kama patakuwa hakuna hamasa, tukiendelea hivi hata Faisal Toto akiangalia uwanjani akiona mashabiki ni wawili, hatuwezi tukafanya kitu jambo la msingi.
Nakushukuru.
Asanteni sana.
Kabisa, yani ovyo yani.
Ujumbe wako sasa kwa wachezaji, kwa sababu mmejitokeza.
Ujumbe wangu kwa wachezaji utawaambia nini ndugu yangu? Wachezaji utawaambia nini? Wameingia uwanjani, wamecheza wanavyocheza, yani haijulikani tunacheza nini, haijulikani tunatafuta nini, yani tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi, yani hovyo, kifupi hovyo eh. Waliochagua timu ndio wanajua walipokwama wapi. Sisi kazi yetu sisi wengine ni kushangilia na kuangalia tunachokiona, lakini walichokichagua wachezaji waliowaleta ndio wao unaowaona, na ndio hapa mnakaa mnang'ania kila siku, oh, wachezaji wa ndani, wachezaji wa ndani, wachezaji wa ndani, yani hovyo, kifupi hovyo. Yani huu muda niloutumia hapa uwanjani leo, ningeenda msikitini ningepunguza dhambi.